Asante na mshukuru Mungu, mtazamaji na msikilizaji wa Undugu TV, ni kwa ajili ya nafasi njema ambao Mungu ametujalia siku ya leo na akatupa fursa ya kupatana tena katika Jumapili njema ambayo ni siku ambayo Bwana ameiandaa ili tukapate kufurahia ndani yake. Majina yangu naitwa Mchungaji Pastor Justus Mue, na nashukuru Mungu ni kwa ajili ya wakati mwema ambao Mungu ametujalia tukashiriki pamoja katika neno takatifu siku ya leo na Jumapili ya leo. Na ghafla siyasoma fungu la maandiko ambao ningependa tukaweze kujifundisha siku ya leo. Ningeomba tukapate kuomba pamoja. Baba wetu uliye mbinguni, katika jina la Yesu ninashukuru na ninasema ni asante kwa ajili ya wema wako wa ajabu. Unatupenda na upendo wa ajabu, e Mfalme. Na Baba, ni asante kwa ajili ya siku ya leo Baba, Jumapili njema ambao umetulinda na ukatuongoza Baba, na ukatupa fursa ya kuishi Baba. Neno lako liko mbele zetu, tunakuomba ukaibariki na ukaifunua kwetu Bwana, liwe la msaada mkubwa katika maisha ya kila mmoja Baba. Yeyote ambaye Mfalme atafikiwa na ujumbe huu Bwana, ninaomba ukawe wa msaada, ukamsaidie ili Bwana Mungu ishie milele tuzidi kukua na kujua yaliyo mapenzi yako, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi tunaomba, amen. Amen. Asante. Ningependa tukaweze kuangalia neno la Mungu toa kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 5 kuanzia mstari wa kwanza hadi ule wa 15, na Mungu atatubariki. Maandiko yanasema, baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani yao jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza wakigoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatimbua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyo amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotimbuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro. Akawajibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia, jitwike godoro lako uende. Basi wakamuuliza, yule aliyekuambia jitwike uende ni nani? Lakini yule mtu aliyeponywa hakumjua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga, kwa sababu palikuwa na watu wengi mahali pale. Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakukuta jambo lililo mbaya zaidi. Yule mtu akaenda zake akawapasha habari Wayahudi ya kwamba ni Yesu aliyemfanya kuwa mzima. Asante, nashukuru Mungu. Nataka leo tukaweze kuangalia na kukumbukwa na Mungu, kukumbukwa na Mungu. Hapa mahali ambapo tumesoma tunaona maandiko yanasema, baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Baada ya hayo, baada ya huduma ambayo Yesu alikuwa anafanya, maandiko yanasema ya kwamba alikuwa anaenda kushiriki katika sikukuu. Kwa maana Yesu akiwa hapa duniani alikuwa anashirikiana na watu. Kuna watu ambao hujitenga na watu wengine. Kuna watu ambao hujitenga, hawahudhurii mambo ama sherehe tofauti katika jamii. Lakini hapa tunapoona katika maandiko tunaona Yesu alikuwa anahudhuria sherehe. Na wakati kama huu maandiko inasema baada ya kufundisha watu na kuponya magonjwa tofauti na kutenda miujiza, maandiko inasema akakwenda kwenda Yerusalemu, kwa maana kulikuwa na sikukuu ya Wayahudi. Na maandiko inasema pale Yerusalemu penye mlango wa kondoo, kuna mlango ambao kondoo walikuwa wanapitia wakienda maybe kutolewa kama dhabihu. Na pale katika mlango maandiko inasema kuna birika iitwayo Bethesda, na maandiko inasema pale katika Ule mlango, na kama katika ile Bethesda kuna jamii, kulikuwa na jamii kubwa ya wagonjwa ambao walikuwa wanakaa pale wakingojea maji yatimbuliwe. Maana maandiko yanasema Yesu hawa malaika wa Bwana alikuwa anakuja mara moja, just once the angel of the Lord used to come. Na anapokuja maandiko yanasema alikuwa anayatimbua yale maji, na maji yalipokuwa yanatimbuliwa, maandiko yanasema aliyeingia wa kwanza aliponywa ugonjwa wote alikuwa amengojeka. Na pale naona kulikuwa na jamii kubwa ya wagonjwa, kulikuwa na viwete, kulikuwa na wale ambao wamepooza katika mwili, kulikuwa na watu ambao wako na shida tofauti, kulikuwa na walemavu. Na zaidi hapa maandiko yanasema kuna mtu mmoja. Unajua siku ya leo Mungu anaweza angalia maisha yako. Mungu aangalie kongamano kubwa la watu katika kanisa. Mungu anaweza akakuangalia wewe binafsi ili akapate kukutendea wema, ili akapate kuinua maisha yako, akakutoa yale mavazi yenye aibu na kuvalisha mavazi yenye heshima. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kuna huyu mzee alikuwa amekaa pale miaka nyingi, kwa muda wa miaka 38 alikuwa pale akingojea. Na maandiko yanasema alipokuwa anajaribu kuingia, maji yanapotimbuliwa, mtu mwingine alitangulia. Mtazamaji, najua ya kwamba katika maisha yako inawezekana ya kwamba wakati ambapo mafanikio yako unaona watu wanafanikiwa, unazidi kubaki pale. Usijali, maana wakati wa Mungu ndio mwema. Wakati wa Mungu unapofika, lazima ile shida ama ile mzigo ambao umebebeshwa itaenda kuondoka katika maisha yako, na utakuwa na maisha mapya. Mungu atakupea maisha mapya. Mungu atabadilisha maisha yako, utaanza kuishi maisha mapya na maisha yenye thamani. Na maandiko yanasema Yesu alipokuwa anakwenda Yerusalemu, akipita tu kwenye mlango wa kondoo, na pale alipofika pale akapata kuna mzee amekaa pale, amezeekea pale, hata alikuwa amekuwa mzee kuliko Yesu mwenyewe. Maandiko inasema Yesu akamwangalia, Yesu akamtazama. Siku ya leo Yesu anakutazama. Siku ya leo Yesu anakujua, anajua masaibu unayoyapitia, anajua shida, anajua ile mizigo umebeba kwa muda mrefu. Pengine umekaa katika umaskini, uko katika jamii ya wale watu ambao wameishi katika maisha ya umaskini. Usijali, wakati wa Mungu ndio mwema. Unapofika Mungu anabadilisha. Mungu anabadilisha historia yako, unaanza kuishi maisha mapya. Maandiko yanasema Yesu tu alipomtazama, Yesu alipomtazama, maandiko yanasema akajua amekuwa katika hali hiyo kwa muda mrefu. Yesu anajua umekuwa katika hali hiyo kwa muda mrefu. Na maandiko yanasema Yesu akamuuliza, unataka kuponywa? Unataka kuponywa? Hiyo ndio jambo ambayo Yesu aliweza kumuuliza, unataka kuponywa? Na maandiko yanasema yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotimbuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Na hiyo ndiyo shida ya Wakristo wengi. Yesu anakuuliza anataka kufanyia nini? Unaanza kumpea hadithi nyingi sana. Yesu anataka kubariki, unaanza kumpea hadithi, hauna mtu. Lakini Yesu amefika katika maisha yako. Yesu anataka kubadilisha maisha yako, usiishi maisha ya kawaida tena. Yesu anataka kubadilisha, akuweke kiwango kingine. Na unaanza kumwambia haujui, unaanza kumpea hadithi, mimi sijasoma, mimi sikuenda shule, kwetu hakuna mtu, system za kwetu hazikubalii watu kuenda mbele. Yesu hajakuuliza hiyo maswali. Yesu akamuuliza, je, unataka kuponywa? Yesu akamuuliza, unataka kuponywa? Akamwambia, sina mtu. Yesu akatazama imani yake. Unajua kuna wakati ambao Yesu anatazama. Kuna wakati Yesu anaona imani yetu ni haba na anatuhurumia tu, akamhurumia. Akamwambia na kuambia mzee, chukua godoro lako, ujitwike godoro lako na uende nyumbani. Na yule mzee, maandiko yanasema wakati huo miguu yake ikatiwa nguvu, akaamka, akajitwika. Watu wakaanza kushangaa, maana watu hawakutarajia tendo kama hili. Miujiza ya Mungu inapofanyika watu watashangaa. Waliokudharau watakusalimia kwa heshima. Waliona ya kwamba wewe sio kitu wataanza kukupea heshima, kwa maana Mungu ameingia katika maisha yako na akabadilisha maisha yako, akakupea maisha mapya. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yanasema akapewa maisha mapya. Wale walikuwa wamezoea kumuona amekaa pale hawakumuona tena, maana Yesu ameingia katika maisha yake. Yesu anapoingia katika maisha yako Hata kama umeishi katika jamii ya watu wenye dhambi, Yesu anakubadilisha. Anabadilisha maisha yako. Unaanza kuishi maisha matakatifu. Yesu anakupea mtazamo mpya katika maisha yako. Yesu anakupea neema, anakupea mtazamo mpya. Kama pengine umekuwa mtu ambaye umelemewa na mambo ya dunia, umelemewa na uchawi. Pengine unaweza kuwa ni kanisani wewe ni mchawi, hujaokoka. Hujaokoka. Inafaa uokoke kutoka katika jamii ya wachawi. Palikuwa na jamii kubwa ya wagonjwa, ya walemavu. Hata katika kanisa kuna watu wa aina hiyo, walemavu wa kiroho. Na Yesu anataka kukubadilisha. Yesu anataka kupea neema mpya katika maisha yako. Tukio hili linaashiria nini katika maisha yetu kama Wakristo na katika imani yetu? Jambo la kwanza, inatuonyesha kwamba Yesu anajua shida tunazopitia. Yesu anajua shida. Anajua shida tunazopitia. Na kwa hivyo hatufai kukata tamaa. Hata mafanikio yetu yakikawia, hata mafanikio yetu yakikawia, usikate tamaa. Yesu ako na mpango mwema juu ya maisha yako. Usikate tamaa. Hata baraka zako zijapokawia, Yesu anakujua. Yesu anakutambua. Siku moja mwangaza wa Bwana utakuja katika maisha yako, na hautaishi maisha ya kawaida tena, mtazamaji. Hautaishi maisha ya kawaida. Your history is going to change. You are going to be different. Watu watakutazama, watu watasema hakika kuna Mungu aliyeingia katika maisha yako, akakupa neema, akakupa kibali, akakubariki, akakukumbuka. Hautaishi katika jamii ya watu walio na shida. Hautaishi katika jamii tena ya watu walio na ulemavu. Hautaishi katika jamii tena, kwa maana Yesu ameingia katika maisha yako na akakupa neema. Na tunapoangalia tena katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 18, tunaona pia Ibrahim aliishi muda mrefu bila mtoto. Aliishi muda mrefu bila mtoto. Sara mke wake hakubarikiwa na mtoto, na ikafikia mahali hata akawa pia amekata tamaa na akajua ya kwamba ni kama hawezi kupata mtoto. Lakini wakati wa Mungu ndio mwema. Unaposoma pale mstari wa 9, maandiko yanasema kuanzia mstari wa 9, wakamwambia, yu wapi Sara mkeo? Akasema, yumo hemani. Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu mwakani, na tazama Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwepo nyuma yake. Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Maandiko yanasema alikuwa amekoma hata katika desturi ya wanawake, maana amekaa muda mrefu hajapata mtoto. Amekaa muda mrefu. Kwa hiyo ikafikia mahali hata akawa ameanza kukata tamaa. Akaona ni kama mafanikio yake yamefungwa. Akawa hata desturi ya wanawake imemtoka. Na akajua ya kwamba atakufa bila mtoto. Lakini Mungu alikuwa na mpango mwema katika maisha yake. Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akasema, niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee. Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sara amecheka akisema, mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee? Kuna neno gani lililo ngumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Mungu akamwambia kwa muhula wake. Muhula wa Mungu unapofika, maandiko yanasema kwa muhula wake Mungu akamwambia, nitakurudia, nitakurudia na Sara mkeo atapata mtoto. Hata baraka zako zijapo kawia, usikate tamaa. Usikate tamaa. Hata ukiona watu wengine wanafanikiwa. Life is like an highway and overtaking is allowed. Kwa hiyo hata wengine wajapobarikiwa, ngojea wakati wa Bwana. Sara akacheka kwa maana aliona ni jambo ngumu. Lakini ni jambo gani ambayo inaweza mshinda Mungu? Ni jambo gani ambayo inaweza shinda Mungu katika maisha haya? Hakuna jambo ambayo inaweza shinda Mungu. Mungu wetu ako na nguvu. Mungu wetu ako na uwezo. Anaweza badilisha. Anaweza kukupea neema mpya ya kuendelea katika maisha yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Jambo lingine, baraka zetu zinahitaji Yesu Kristo mwenyewe. Baraka zetu zinahitaji Yesu Kristo. Yesu anaposhuka, kwa maana baraka zetu za kiwango cha juu, inahitaji Yesu Kristo. Yesu Kristo mwenyewe aingie atende muujiza. Yesu Kristo mwenyewe aingie abadilishe.
Yesu mwenyewe aingie akupe neema. Yesu mwenyewe, baraka zetu zinahitaji Yesu Kristo mwenyewe aingie, akunguze, akutendee wema, ambadilishe maisha yako kama vile alivyobadilisha maisha ya huyu mzee hapa katika maandiko. Hata katikati ya jamii kubwa, Mungu anatujua kila mtu na jina lake. Hata kanisani Mungu anakujua na jina lako. Mahali ambapo unaenda katika chama za wamama, ujue ya kwamba Mungu anakujua. Unaweza jificha pale ukiwa ndio unaombea chama inapoanza, lakini kama hauna Mungu, hata ujapojificha, Mungu anakujua. Mungu anakuona, anajua siku zako. Kwa hivyo ni vyema kumbadilishwa, ni vyema kuokoka na kumtumainia Bwana kama Mwokozi wa maisha yako, na Mungu anabadilisha maisha yako. Kila mtu ana njia yake ya mafanikio. Hiyo ni jambo lingine ya maana ambayo tunafaa kujua. Kila mtu ako na njia yake. Kila mtu ana njia yake ya mafanikio. Kila mtu kuna njia Mungu ametengeneza yako ya mafanikio. Kwa sababu huyu mzee, wengine maji yalipokuwa yanatimbuliwa, maji yalipokuwa yanachemshwa, yanachemka, na the first person to enter the power, mtu wa kwanza kuingia pale alikuwa anaponywa. Lakini mzee huyu alipongojea, kwa maana muujiza wake ulikuwa unangojea Yesu Kristo. Muujiza wake ni wa kiwango cha juu. Muujiza wake ulikuwa wa kiwango cha juu. Bwana Yesu asifiwe. Muujiza wake ulikuwa unangojea Yesu mwenyewe, si wa malaika. Ulikuwa unangojea Yesu akuje, aguse maisha, amubadilishie, ampe neema. Kila mtu ana njia yake ya mafanikio. Hiyo ni jambo moja ambayo ningependa tuweze kujua. Kila mtu ana njia yake ya mafanikio. Kuna baraka, kuna neema tofauti za kufanikiwa ambazo Mungu ametupea katika maisha haya. Ni kwa ajili ya kujenga mwili wa Yesu Kristo. Tunapofanya hivi, tunajenga mwili wa Yesu Kristo katika maisha yetu. Njia za Mungu sio njia zetu, wala mawazo yake sio mawazo yetu. Hiyo ni jambo lingine ambalo lazima tujue na tuelewe ya kwamba njia za Mungu ni tofauti na njia zetu. Mahali ambapo unaona inaweza kuwa kwa Mungu sio njia hiyo. Inaweza kuwa kwa Mungu kuna njia nyingine. Kwa maana njia za Mungu sio njia zetu, wala mawazo yake sio mawazo yetu. Mawazo ya Mungu yako juu ya mawazo yetu. Mawazo ya Mungu yako juu. Mungu anatufikiria mambo ya juu. Mungu anatufikiria mambo, mafanikio ya juu. Sio kama vile ambavyo tunaona mambo. Mungu njia zake ni tofauti na njia zetu. Wala mawazo yake ni mawazo ya juu. Mawazo yake anatuwazia mema kila wakati. Anatuwazia kututendea wema. Anatuwazia kama vile katika kitabu cha Yeremia mlango wa 29 kuanzia mstari wa kwanza, maandiko yanasema, maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Maana nayajua mawazo. Mungu anasema nayajua mawazo niliyo nayo. Aliongea na Waisraeli wakiwa nje ya utumwa, wakiwa karibu kukata tamaa, akawaambia nayajua mawazo niliyo nayo. Usione kama Mungu amekuacha, usifikie mahali uone ya kwamba ni kama Mungu amesahau maisha yako. Elewa ya kwamba Mungu anajua. Elewa Mungu anajua. Anataka kukupa mafanikio, anataka kukupa neema ya kuendelea na mbele katika maisha yako. Kwa hiyo Mungu hajakusahau. Mungu ako na mpango mwema. Akawaambia najua mipango, hata kama mnapitia shida, hata kama mnalia mikononi mwa watesi wenu, Mungu akasema ninajua. Ninajua mipango ninayopanga ni kwa ajili yenu. Najua mawazo niliyo nayo kwa ajili yenu. I have a plan for you. God says, I have a plan for you to transform your life in academic, to excel, to go far in life, because God wants to transform your life and your life is never going to be the same again. Maisha yako haitabakia vile vile, Mungu atayabadilisha. Na watu watazama wajue hakika Mungu wako amekuja na amekutendea. Maandiko inasema ya kwamba, maandiko yanasema Mungu akawaongelesha akawaambia, najua mawazo, na yajua mawazo ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa nyinyi tumaini siku zenu za mwisho. Mungu hajawahi tufikiria mambo mabaya. Mungu wetu ako na upendo, amejawa na huruma. Hata wakati ambapo kuna mafuriko, Mungu ako na mpango mwema. Mungu ako na mpango mwema juu ya maisha yetu. Anatupenda, anatujali. Hata kukiwa na dhiki katika taifa, hata kukiwa na mambo tofauti ambao ni changamoto na ni mzigo kwetu, Mungu ako na mpango mwema juu ya maisha yetu.
Aliwaambia, ninajua mawazo nilionayo. Taifa ya Israeli akawaambia, ninajua mipango nilionayo kwa ajili yenu. Ninajua mawazo, ni mawazo mema, si mabaya. Mungu hawezi kuwazia mawazo mabaya. Kila wakati anakuwazia mawazo mema na mawazo ya kupendeza, ya kupeleka mbele, ya kukuinua katika maisha yako. Na maandiko yanasema, nanyi mtaniita na mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Mungu anasema nanyi mtaniita. Tuko na jukumu la kumuita Mungu, ndugu wapendwa. Tuko na jukumu la kumuita Mungu. Anasema mtaniita na mtakwenda. Anasema mtaniita na mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Kwa hivyo tuko na jukumu letu kama Wakristo la kutenda. Jambo la kwanza, kumuita Bwana na kuenda na kumuomba na kutubu dhambi zetu, kuungama dhambi zetu mbele za Bwana, naye atasikia kilio chetu na atatutendea, ni kwa maana ni Mungu amejawa na huruma. Anasema nanyi mtaniita. Tuko na jukumu. We have an action to apply. We have an action to do so that God may answer our prayers, so that God may hearken not our cry. Mungu akawaambia mtaniita nami nitaitika. Mtaniita nami nitaitika, na mtakwenda na kuniomba, nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Kutafuta Mungu kwa moyo wako wote. Wakristo wengine pengine hawatafuti Mungu kwa moyo wao wote. Unaenda kanisani, pengine unaenda unafanya mambo ni kwa ajili ya kupata sifa. Unafanya mambo pengine hata katika huduma, pengine ili watu waweze kujua kwamba watu waweze kujua kwamba unashiriki pale katika ile kanisa, ili pengine hata ukiaga dunia upate watu wa kukuzika, lakini haujaokoka, lakini haufanyi kutoka kwa moyo, haupendi Mungu kutoka kwa moyo wako. Akawaambia mtakapo niita kwa moyo wenu, mtakapo nitafuta kwa moyo. Mungu anatafuta watu leo. Mungu anatafuta watu leo ambao wataweza kumuita kwa moyo wao wote. Mungu anatafuta watu leo ambao watanyenyekea na kumuita kwa moyo wao wote. Watu ambao wana mtazamo wa kwenda mbinguni, watu ambao wana mtazamo wa kuonyesha upendo huu hata kwa watu wa mataifa, watu ambao wanataka kuonyesha upendo wa Yesu Kristo, watu waweze kuelewa na kujua. Yesu alipoongea na yule mzee akamwambia, chukua godoro lako na uende, jitwike godoro yako. Alikuwa na jukumu ya kujitwika, kwa sababu kama angechukua hatua, pengine angeendelea kuishi yale maisha, pengine angeendelea kukaa pale, lakini akasikia na akatii sauti ya Yesu Kristo na akajitwika godoro na akatembea akaenda. Akatembea na miguu yake ikatiwa nguvu. Jambo lingine, haijalishi vile mafanikio yetu yatatufikia, Yesu anajua njia. Yesu anajua njia. Kuna watu ambao hujiuliza mambo mengi. Kuna watu ambao huwa na mashaka katika maisha yao. Yes, wanashangaa. Watu wanasema nitabarikiwa, nitabarikiwa aje sina masomo? Nitabarikiwa aje kwetu hakuna mtu ambaye ako na degree? Nitabarikiwa aje? Kwa jamii yetu hakuna mtu amewahi hata fikia level. Hakuna mtu amewahi nunua baiskeli. Kwa jamii yetu maandiko yanasema hiyo sio shida yetu. Mungu anajua njia ambayo atafungua. Mungu anajua njia ambayo atafungua ni kwa ajili ya mafanikio yako. Kwa hiyo Mungu anajua njia ya mafanikio yetu. Mungu alikuwa anajua njia. Huyu mzee alisema sina mtu wa kunitia birikani maji yanapochemshwa ama yanapotibuliwa. When the water was being set up, he said, I have no man to help me get into the pot. But Jesus has a plan for you. Yesu ako na mpango juu ya maisha yako. Yesu ako na mpango. Hata pawe na mtu wa kusaidia ama hakuna mtu. Uwe na connection ama huna connection. Kuna watu wanaona hata ndio wapate kazi lazima ukuwe na connection. Mungu anaweza fanya neema katika maisha yako. Mungu anaweza tenda, anaweza kufungua njia yake katika maisha yako. Anaweza kufungulia njia. Sio lazima uende katika kutafuta mambo ya dunia ndio upate mafanikio. Hakuna mtu aliyemsaidia huyu mtu wala Yesu Kristo. Neno la Yesu tu linatosha. Akamwambia jitwike godoro lako na uende. Jitwike tu godoro yako na uende. Na yule mzee akatimiza vile Mungu alivyomwambia na akaweza kubarikiwa na akaweza kufanikiwa.
Kwa hiyo jambo lingine ambao tunafaa tujue ni tusifadhaike wengine wanapopata baraka zao, maana pia baraka zetu zaja, baraka zetu zaja. Hata wengine wajapopata baraka, tuweze kungoja wakati wa Mungu na tutie bidii, tuwe na jambo la kufanya, tutie bidii, tutie juhudi, kwa maana Mungu anatujua na anajua mawazo anayotupangia. Mungu hutupa matumaini hata wakati ambapo tuharibu kukata tamaa. Hata wakati ambao tukaribu kukata tamaa, Mungu anatupa tumaini. Na ninapoangalia katika hadithi hii ninaona huyu mzee pengine katika hii miaka alikuwa karibu kukata tamaa. Amekuwa mzee. 38 years ni mtu mzee. 38 years is not a joke. 38 years ni miaka nyingi akiwa pale akingojea. Alikuwa katika hali sasa ya kukata tamaa, anakuwa ana mtu. Hata vile anaongea ni mtu ambaye amekata tamaa. Ni watu wangapi wamekata tamaa katika kanisa? Ni watu wangapi wameacha wokovu kwa sababu wameona Yesu amekawia? Hata wengine wanafanya mzao, wanasema hatakuja tena. Lakini Yesu Kristo atakuja. Yesu Kristo wakati wake ukifika atakuja, atatupata tukiwa aje. Tumejipanga aje kumngojea Yesu Kristo anapokuja katika maisha yetu. Na sisi kama Wakristo kuna mambo ambayo tunatakiwa kuyafanya. Jambo la kwanza ni kumwamini Mungu. Kuamini Mungu, hiyo ni jambo moja. Kuamini Mungu kama Wakristo lazima tuamini Mungu. Hiyo ni jambo moja, hiyo ni tendo moja kama Wakristo ambao tunafaa tuweze kulitenda. Tunafaa tuweze kulitenda, tumwamini Mungu katika moyo wetu. Amini Mungu atakutendea. Amini Mungu atafanya jambo jipya katika maisha yako. Amini Mungu katika maisha yako. Maandiko inasema imani isipokuwa na matendo imekufa. Kwa hiyo imani yako kama haina matendo, imani yako kama haina matendo imekufa already. Kama hakuna dalili matendo ya wokovu wako, basi inaonekana ya kwamba imani yako imekufa. Inaonekana ya kwamba imani yako basi haipo tena, imeshazikwa katika kaburi la sahau. Na Mungu anasema amini, amini. Amini Mungu leo katika maisha yako. Muamini Mungu. Kama Wakristo tunatakiwa tusikate tamaa, tusikate tamaa. Hiyo tumeliongelea. Tusikate tamaa kama Wakristo. Unapokata tamaa unaweza kuzuia yale mafanikio yako. Unawazuia yale mafanikio yako. Kile kingine ni kutii sauti ya Yesu Kristo. Kutii sauti ya Yesu Kristo. Tusianze mabishano. Tutii sauti ya Yesu Kristo. Yesu alipomwambia jitwike godoro yako, yule mzee at long last aliamua kutii sauti ya Yesu Kristo. Aliamua kulitii sauti ya Yesu Kristo. Kwa hivyo nasi kama Wakristo tuweze kuwa na hiyo neema ya kutii sauti ya Yesu Kristo. Kwa maana Mungu anapenda mtu ambaye anatii sauti yake. Mungu anapenda mtu ambaye anatii sauti yake. Unapotii unafungua mlango wa neema katika maisha yako. Unafungua mlango wa baraka na unaanza kuona mafanikio katika maisha yako. Kwa hiyo kutii sauti ya Yesu Kristo, kama vile huyu mzee alivyotii, akaambiwa jitwike godoro yako na uende nyumbani. Kile kingine ni kuelewa vile Mungu anataka kwetu. Tuelewe Mungu anataka jambo gani katika maisha yetu. Ni lazima uelewe mtazamaji. Ni lazima ujue Mungu anataka jambo gani katika maisha yako. Mungu anakutakia nini katika maisha yako? Uelewe Mungu anataka nini kutoka kwako. Because you have something special. Kuna kitu cha maana Mungu ameweka ndani yako, anataka ukaweze kukidhihirisha. Anataka ukaweze kuelewa ni jambo gani, ni huduma gani Mungu anataka ukafanye, hata katika nyumba lake, hata katika kazi yake, ujue ni jambo gani ambalo unatakiwa ukaweze kulifanya katika nyumba la Mungu. Kile kingine ni baada ya kukombolewa, hatufai kuendelea kuishi maisha ya zamani. Tunapokombolewa hatufai kuendelea kuishi maisha yale yale ambayo tulikuwa tunaishi. Ni lazima watu waone mtazamo wako. Ni lazima watu wajue hakika umebadilishwa na hauishi tena yale maisha ambayo ulikuwa unaishi zamani. Yesu anapokuinua, wacha watu waone hakika. Watu wataona. Yesu anapokubadilisha matendo yako, wacha wajadhihirishe. Wacha msimamo wako ukadhihirishe ya kwamba Yesu Kristo yuko ndani yako na Yesu Kristo amebadilisha. Usiendelee kuishi yale maisha.
Usiendelee kuishi yale maisha ambayo ulikuwa unaishi pale zamani, maana Yesu ameingia katika moyo wako na ile mzigo ambao ulikuwa umebeba ameweza kuupumzisha. Anasema, njooni kwangu nyote, njooni kwangu nyote mliobebeshwa mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Haijalishi ni mizigo ya aina gani. Pengine ulikuwa mlevi, pengine ulikuwa mlevi na Yesu umeombewa wokovu, umeachana na mambo ya ulevi. Tafadhali wacha tuone, tazama, wacha mtazamo wako uonekane, wacha watu waone hakika umebadilika, wacha watu waone hakika hauishi yale maisha ambayo ulikuwa umeishi, maana kuna jambo jipya limeingia katika maisha yako. Kuna jambo jipya Mungu amekutendea. Maisha yako yamebadilishwa. Yale mavazi ya aibu ulikuwa umevaa, umevalishwa mavazi mengine yenye heshima. Usifanye kama mama mmoja aliyepewa lift kwenye gari. Akapewa lift kwenye gari, amebeba mizigo. Na akapewa lift kwenye gari, amebeba mizigo. Alipoingia bado akazidi kubeba ile mzigo. Na mwenye gari akamwambia mama shuka. Akamwambia mama shuka, kwa sababu aliona ni kama hajamsaidia. Kwa sababu badala ya kuweka mzigo, badala ya kupumzika, anazidi kubeba ile mzigo. Kuna watu wa aina hiyo, unazidi kubeba mzigo, umeokoka na bado tunakuona katika mambo ya dunia. Umeokoka na bado uko katika nyumba za nyuma. Umeokoka na bado mambo ya ushirikina hujaacha, hata ukiwa kanisani, hata ukiwa chairlady ama chairman, haujaacha mambo ya dunia, haujabadilishwa bado, unaenda katika uganga bado. Ni vyema Yesu anapotubadilisha tuyaache maisha ya zamani na tuanze kuishi maisha ambayo yanaashiria utukufu wa Mungu, maisha ambayo hata watu wa dunia wanapotuona, watu ambao hawajaokoka watasema hakika nitaokoka kwa sababu fulani na fulani, hakika yale matendo anatenda yanaonyesha uzuri wa ile wokovu ambao ameokoka. Kwa hiyo hatufai kuendelea kuishi yale maisha ambao tulikuwa tunaishi. Na hapa tuko na mfano mwema katika kitabu cha Samueli wa pili mlango wa 9. Maandiko yanasema, kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya Jonathan? Palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Saulo, jina lake Siba. Basi wakamwita aende kwa Daudi, na mfalme akamuuliza, wewe ndiwe Siba? Naye akasema, mimi mtumwa wako ndiye. Kuna mtu mmoja baada ya Sauli kuaga dunia na Jonathan, ilifikia mahali Daudi mfalme akakumbuka ule uhusiano wake. Akakumbuka ule uhusiano wake na Jonathan, maana Jonathan alikuwa ni rafiki wa Daudi wa karibu. Kuna watu hata hawana marafiki kwa sababu ya matamshi yao, kwa sababu hata kuongea hawajui kuongea. Kuna watu hawana marafiki, na hata pengine wengine kwa sababu ya kudhalilishwa katika maisha yao, kudhalilishwa. Watu wanaona kwa sababu unapata ya kwamba hauna marafiki. Kama huna pesa pia unapata huna marafiki. Kuna watu wanakupenda kwa sababu kile uko nacho. Siku moja upate una kitu umesota, wanakulenga. Unacho hauna rafiki. Huyo jamaa Siba, maandiko yanasema ya kwamba Daudi akakumbuka uhusiano wake na akasema kuna mtu amesalia, nikapate kumtendea wema. Nikapate kumtendea wema ni kwa ajili ya Jonathan. Ni kwa ajili ya Jonathan rafiki yake. Akakumbuka uhusiano wake, akaona ni vyema aweze kumsaidia mtu wa jamii hiyo. Aweze kumsaidia mtu kwa jamii hiyo ya Jonathan. Na maandiko yanasema palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli jina lake Siba. Basi wakamwita aende kwa Daudi, Siba. Na mfalme akamuuliza, wewe ndiwe Siba? Naye akasema, mimi mtumwa wako ndiye. Mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu? Hakuna hata mtu mmoja. God is looking for somebody who is ready. Mungu anaangalia mtu aliyo tayari kulipokea hii neema, kupokea hii neno la Mungu alipeleke mbele, kupokea hii. Hakuna mtu, hajasalia mtu mmoja nipate kumtendea wema. Daudi akauliza tena mara ya pili. Mungu anauliza katika kanisa, hapako mtu mmoja nimtendee wema? Hakuna mtu mmoja aliye na utayari katika moyo wake. Mungu anauliza, God is still seeking for somebody who is ready to take the gospel. God is still looking for somebody who is ready to do his missions. Akasema, je, hata sasa hakuna mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu?
Siba akamwambia mfalme, Yonathani anaye mwana hata sasa aliye na kilema cha mguu. Mfalme akamwambia, yuko wapi? Siba akamwambia mfalme, tazama, yuko katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebar. Basi mfalme Daudi akatuma watu wakamwondoe katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebar. Basi Mefiboshethi mwana wa Yonathani mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi, akaanguka kifundifundi akasujudi. Daudi akasema, Mefiboshethi, naye akaitika, mimi hapa mtumwa wako. Mefiboshethi alikuwa amebaki, lakini ni kiwete. Alikuwa pia ni kiwete Mefiboshethi, na ni yeye amebakia. Nataka kuambia hata kama ni wewe umebakia, na hata kama uko na kama wewe ni kiwete na ni wewe umebakia, jua ya kwamba Mungu anakujua. Hata kama wewe sio mtu, hakuwa anakumbuka na mtu huyu Mefiboshethi. Hakuna mtu alikuwa anamkumbuka kwa sababu alikuwa ni kiwete, alikuwa hawezi kwa muda mrefu, alikuwa hawezi, alikuwa ametengwa, alikuwa anajiona ni mtu ambaye amekata tamaa. Maandiko yanasema ya kwamba Daudi akamwambia, usiongope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Jonathan baba yako, nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, nawe utakula chakula mezani pangu daima. Mungu akaongea naye akamwambia, usijali, hata kama umetengwa kwa muda wote, hata kama hakuna mtu, hata kama ni wewe umebakia katika jamii yako, hata kama ni wewe umebakia katika familia yako na unakaa haueleweki, Mungu ako na mpango mwema juu ya maisha yako. Hautaendelea kuishi tena yale maisha. Mefiboshethi ndiye alikuwa amebakia, na Daudi akakumbuka uhusiano. Mungu anakumbuka. Mungu anakumbuka uhusiano wake na watu wake. Na Jonathan akasema nipate kumtendea wema. Mungu anatafuta mtu akapate kumtendea wema. Mungu anatafuta mtu, ndugu, dada, ambaye ako tayari akamtendea wema. Pengine hata katika mtihani, kama wewe ni mwanafunzi, hata watu wanaofanya mtihani unafeli katika mtihani wako. Umeanza kukata tamaa, unaona ya kwamba hauwezi. Ile somo ambayo unaona tatizo, kama ni somo la hesabu, unaona ya kwamba huwezi ukafaulu. Kuna Mungu ambaye anaweza kukusaidia ukaweza kufikia na ukaweza. Daudi akauliza, kuna mtu amebaki nimtendee wema? Kuna mtu aliyebaki nimtendee wema? Ni kwa ajili ya Jonathan, uhusiano wake na Jonathan. Yale matendo ambayo unatenda leo hata yatafungua mlango wa baraka, yataweka foundation hata kwa ajili ya kizazi kijao, hata ni kwa ajili ya watoto wako utaweka foundation, hata ni kwa ajili ya watoto wako. Unapofanya mambo maovu, pia unafanya yale mambo yaingie katika boma yako. Kama Jonathan hakutenda mema, kama Jonathan hakutenda wema, pengine Mefiboshethi angeweza kukumbukwa. Lakini Daudi akakumbuka kuna mtu amebaki. Kuna mtu amebaki na akasema nitamtendea wema. Ni kwa ajili ya Jonathan rafiki yangu. Na unaposoma hapo mstari wa 7, maandiko yanasema Daudi akamwambia, usiongope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Jonathan baba yako, nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, nawe utakula chakula mezani pangu. Mungu anapokukumbuka, Mungu anapokukumbuka anakurudishia hata mambo uliyoyapoteza, shetani aliyoyatega matega akayarejesha Misri. Mungu anaanza kukurudishia, akamwambia usijali, nitakurudishia. Kumaanisha ya kwamba walikuwa wamepoteza. Wakati ambao umekaa mbali na Mungu unapoteza. Wakati ambao unakaa mbali na Mungu unapoteza. Lakini Mungu anapokuanza kumbuka maisha yako, chochote ambacho shetani alichukua akarudisha na akapeleka Misri, Mungu anaanza kukurudishia. Bwana Yesu apewe sifa. Akamrudishia, akarudishiwa mashamba. Akamwambia nitakurudishia mashamba, nitakurudishia mali ya baba yako, mali iliyoibiwa, mali iliyochukuliwa, iliyokamatwa mateka, masomo yako yaliyoenda. Unaona ya kwamba ushiki katika masomo. Mungu anasema nitakurudishia, nitakurudishia. Akasujudu akasema, mimi mtumwa wako ni nini hata ukamwangalia mbwa mfu kama mimi? Akasujudu. Maandiko yanasema akasujudu. Hiyo ni kuonyesha kunyenyekea, ile kunyenyekea ambayo tumesema. Akasujudu akasema, mimi ni nini mtumwa wako? Mimi ni nini mtumwa wako? Akasujudu. Akasujudu mbele ya Daudi.
Akamwambia, mimi ni nani hata ukamwangalia mbwa mfu kama mimi? Nataka uone vile watu wengine wanajiona. Watu wengine wanajiona hata ni mbwa mfu. Watu wanaona wameshakufa, wameshakata tamaa, wanaishi, lakini wanajiona ya kwamba they are just like a skeletons. They are just like a living skeletons. But today God wants to restore your life back in the name of Jesus. Mungu akasujudu. Ndipo mfalme akamwita Siba mtumwa wa Sauli, akamwambia, mali yote yaliyokuwa ya Sauli na ya nyumba yake nimempa mwana wa bwana wake. Hakuishi yale maisha tena alikuwa anaishi. Mungu akambadilishia. Hautaishi tena yale maisha ambayo watu wanao wamekuzoea. Kuna watu wamekuzoea katika yale maisha. Hautaishi tena haya maisha. Because there is God who is about. Kuna Mungu wa Mungu ambaye ako tayari sasa kubadilisha historia yako. Kwa hiyo inakupa kusimamia imani, kuishi maisha ya maana, kuishi vyema na watu wengine, in a good relationship with other people, good relationship. Kuanza kuonekana ukiishi na watu wengine vyema, usikuwe mtu wa kisirani. Kuacha ulemavu wa kiroho, ulemavu, nimeongea ulemavu wa kiroho. Kuacha dhambi, utumwa wa shetani. Kuna watu wameishi katika utumwa wa zamani kama yule mzee Karegi, wanaishi katika utumwa wa shetani, washirikina, watu wenye wivu, watu ambao wanaishi maisha mabaya. Leo Mungu anataka kubadilisha maisha yako. Ninapomalizia, Mungu anataka kubadilisha maisha yako, akupe neema mpya. Leo unapompokea na kumpea maisha yako, utabarikiwa na utabadilishwa, na hautaishi tena katika jamii ya wagonjwa. Hautaishi tena, utakumbukwa na Mungu na Mungu atakutendea wema. Mungu atubariki na apate kuibariki neno lake. Wacha tukapate kuomba. Baba wetu uliye mbinguni, katika jina la Yesu tunalishukuru jina lako na kuliinua, ni kwa maana jina lako Mfalme ni jina kuu kuliko majina yote hapa duniani na hata juu mbinguni. Mfalme Baba, ni asante ni kwa ajili ya neno lako lenye uzima, neno ambao Bwana umelituma kwetu Jehova. Siku ya leo, Jumapili ya leo Bwana, likatubadilishe, likatuinue Bwana, likatuelekeze katika jina la Yesu Kristo. Baba, tumejua ya kwamba unatukumbuka na wakati wako unapofika Bwana unabadilisha historia yetu, unatupa maisha mapya, unatupa mtazamo mpya Baba, hata pale nyumbani Mfalme, wale ambao shetani wamelemewa na mizigo mizito Bwana, shetani amewafanya kuishi maisha haya na kuishi katika jamii ya walemavu wenye dhambi, watu ambao Bwana wamekata tamaa. Siku ya leo ninaombea neema yako ikawatoshe katika jina la Yesu. Baba tazama, bariki kila mmoja, bariki Mfalme katika jina la Yesu. Kila mmoja ambaye amesikiza ujumbe huu Bwana, ukawa wa maana katika maisha ya kila mmoja na katika maisha yetu, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi tunaomba, amen. Asante.